SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Itakapokamilika ile eneo ina vitu vingi sana. Ukiondoa hiyo, tuna kitu tumeweka pia sehemu ya entertainment. Tutakuwa na live band, yani nyama choma, ili mamalishe, yani function zote unazoziona sehemu nyingine zote unazikuta pale. Na Bahi Road sifa yake kubwa ambayo hata nyinyi wenyeji wa Dodoma mnaijua kwamba ni muunganiko wa barabara tatu. Kuna inayokwenda Singida, kuna hii inayokwenda Nkuhungu na hii ambayo yenyewe inapita katikati hapo ikiwa inaenda Arusha. Kwa hiyo maana yake moja ya feature ya wafanyabiashara hao, kama mnawafuatilia kwa karibu, wanapenda sehemu inayofikika, sehemu ambayo ni rahisi kuwa na daladala, bodaboda, bajaji, zile accessibility zile, wao ndio hasa interest yao. Kwa hiyo ukiangalia Bahi Road ime qualify. Mradi ule utachukua siku 120. Kama mlikuwepo kwenye ile event, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alimwelekeza mkandarasi kwamba hata akizi squeeze basi angalau miezi mitatu mradi uwe umekamilika. Hiyo ilikuwa ni tunataka tuitest hiyo, ikishakubali tunaisambaza sasa, kwa sababu tunajua kama nilivyosema, Dodoma spidi yake ya kukua katika miaka hii mitatu ni spidi sana. Kwa hiyo na bahati nzuri Dodoma kwenye planning yake imeandaliwa na kitu tunaita D centers na C centers. Haya ni maeneo yalitengwa maalum kwamba mtu wa Nkuhungu anatakiwa ashopu Nkuhungu, mtu wa Ilazo anatakiwa ashopu Ilazo. Lakini sasa tulizinyanyua chache, mfano tulitengeneza ya Kisasa, tumetengeneza ya Nkuhungu Chama kule kama umewahi kufika, lakini tumetengeneza na nyingine ya Nkuhungu pembezoni. Zote zinafanya kazi. Kuna kipengele kidogo tu kalikokuwa kanasumbua ndio ambako tunahangaikia sasa kwamba hizo D centers lazima zifikike kwa daladala. Tukirekebisha hiyo, hata hii ya Bahi Road, hii Machinga Complex haitajaa. Utakuta baadaye kwamba mtu, mfano mimi ninakaa Nzuguni, nina ulazima gani wa kuja kushopu Bahi Road? Kwa hiyo Nzuguni nimeweka D center yangu, tunaikamilisha na yenyewe ambayo tutakwenda nazo hizo tunaendelea kuziimarisha kila wakati, ili mwisho wa siku anayekaa Nzuguni anashop Nzuguni, anayekaa Iyumbu anashop Iyumbu na maeneo mengine ambayo tumezitengeneza hizo D centers. Kwa hiyo hii itakuwa kama ni main terminal, lakini iko pembezoni sasa kutakuwa na D center nyingi ambazo kwa ajili ya huduma ndogo ndogo za karibuni. Maana huwezi kuniambia unatoka Kisasa kuja kununua sufuria Bahi Road. Hiyo hapana. Kule kule tutakuwa na D center yao ambayo inahudumia kwenye eneo hilo. Nafikiri kwa ufupi hiyo ndio dira ya Dodoma tunayoitaka.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.